Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Agosti 30 ya mwaka 2023. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, ninasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ninaomba uwepo wako uende pamoja nasi. Tufundishe kulishika neno hili na likatusaidie katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo linasema yeye anayetukuzwa na malaika. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 26 na ile aya ya 53. Neno la Mungu linasema, ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsihi Baba yangu, naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika? Wengi miongoni mwa wasikilizaji wa Yesu waliokuwa wakazi wa Yerusalemu na ambao hawakuwa na taarifa ya mipango miovu ya watawala dhidi ya Yesu, walihisi kuvutwa kwake kwa nguvu isiyoweza kupingwa. Walishawishika kuamini kuwa Yesu alikuwa mwana wa Mungu, lakini shetani alikuwa tayari kupendekeza mashaka, na kwa ajili ya hili njia iliandaliwa ya kujenga mawazo yao potovu kumhusu Masihi na ujio wake. Iliaminiwa kwa ujumla kuwa Kristo angezaliwa Bethlehemu, lakini iliaminiwa pia kuwa baada ya muda mfupi kupita angetoweka. Na wakati wa kutokea mara ya pili hakuna mtu ambaye angejua ni wapi angetokea. Sio watu wachache walioamini kuwa Masihi asingekuwa na uhusiano wa kawaida na wanadamu. Wakati wakibabaika katikati ya mashaka na imani, Yesu alisoma mawazo yao na kuwajibu, mimi mnanijua, na huko nitokako mnakujua. Wala sikuja kwa nafsi yangu, ila yeye aliyenipeleka ni wa kweli, msiyemjua ninyi. Walidai kuwa walikijua chanzo cha Kristo kingekuwa ni kipi, lakini walikuwa hawakijui kabisa. Ikiwa wangeishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, wangeweza kumjua mwana wake wakati alipofunuliwa kwao. Wasikilizaji hawakuwa na njia nyingine isipokuwa walilazimika kuyaelewa maneno ya Kristo. Kwa uwazi kabisa, maneno yake hayo yalikuwa marudio ya maneno aliyowaambia wajumbe wa baraza la Sanhedrin miezi mingi kabla, wakati alipojitangaza kuwa yeye ni mwana wa Mungu. Kwa kuwa watawala walikuwa wakipanga kifo chake, sasa walitafuta namna ya kumkamata, lakini walizuiliwa na nguvu isiyoonekana ambayo iliweka mpaka wa hasira zao. Miongoni mwa watu wengi walimwamini, na ndipo hao waliomwamini waliposema, atakapokuja Kristo, je, atafanya ishara nyingi zaidi kuliko hizi alizozifanya huyu? Viongozi wa Mafarisayo, ambao kwa shauku kubwa walikuwa wakifuatilia mwenendo wa matukio, walidaka maneno yenye mwelekeo wa kumkubali Kristo miongoni mwa makundi ya watu. Waliondoka haraka kuelekea kwa makuhani wakuu na walipanga mipango ya kumkamata Yesu. Waliweka mipango, hata hivyo, ya kumkamata wakati akiwa peke yake, kwa kuwa wasingeweza kumkamata akiwa mbele ya watu. Kwa mara nyingine tena, Yesu alidhihirisha kuwa alisoma kusudi lao. Bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, alisema, kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka. Sio muda mrefu angekimbilia katika ngome iliyo ng'ambo ya dharau na chuki zao. Angepaa kwenda kwa Baba kwa mara nyingine tena kuwa yeye anayetukuzwa na malaika. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, malaika walijisikiaje walipoyaona mateso ya Yesu? Na huo ndio mwisho wa kipindi cha leo. Mungu akubariki.